Wengi amegusa sana sana sana, binafsi hata mimi amegusa maisha yangu. Siwezi kuzungumzia sana. Kwanza tunafanya maombi kwa kumwombea jinsi alivyosema, tuendelee kumwombea, na pia kuna mipango ambayo sisi kama washarika ambao kindakindaki tumegusa jambo hili itaweza kufanyika.
Basi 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 basi. Basi basi basi, tutasababisha kuzimia, utazimia, utakosa nguvu. Basi basi, moja au nyingine. Mimi kama kijana nimeumizwa kwa hali ya kawaida. KIMARO amekuwa ni mchungaji anayetulea. Ukizingatia kila mmoja ana namna yake, ana historia yake, lakini kulingana na neno la Mungu linalohubiriwa tumejikuta tunapata uponyaji, wengine tumejikuta tukimjua huyu Yesu wa msalaba. Kwa hiyo tumejikuta tunajua nini maana ya wokovu kupitia mafundisho yake na tunaimarika, yametuvusha. Kuna mafundisho ya kiuchumi kwa sisi wajasiriamali, kwa hiyo anatuinua na kutupush kufikia wokovu na kusimama. Ndio maana unaona watu tuna uchungu, tunaomba kama hivi.
Neno ya waumini wao wamepokeaje, watueleza masikitiko yao.